Jina mi naitwa William Jahom.
President.
Yes. Wanabunge wacheni waambie kitu kimoja. Ukiona yule Mjaluo ana support William Samoei Ruto, ujue huyo anatakikana aende Mathare. Nikitaja jina unasema Mathare. Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi, Junet Mohamed. So hao waende Mathare, na wale Wajaluo wengine wako kwa hii bunge na wana support William Samoei Ruto waende Mathare. Kwa nini nasema hivyo? Juzi William Samoei Ruto amedanganya Wajaluo, anajenga ring road kutoka huko Port Victoria huko Busia mpaka huko inaitwa Muhuru Bay. Mpaka leo hiyo pesa hakuna mwenzangu. Alijaribu kuchokora SHA, hakuna pesa. Akachokora house levy, hakuna pesa. Akachokora e-Citizen, hakuna pesa ya kujengea Wajaluo barabara. So sasa hii William Samoei Ruto analia, ataconvince Wajaluo aje apigiwe kura. Ya pili, William Samoei Ruto alipeana kazi kwa Wajaluo wawili, Opiyo Wandayi na John Mbadi. Sasa hii kazi ya John Mbadi ni kuzunguka Nairobi kuambia Wajaluo hakuna Mjaluo amewahi kuwa CS of Treasury. Hiyo ndio kazi anafanya, hakuna kazi ingine. Ni kuzunguka kuambia Wajaluo yeye ndio the first treasury kutoka Luo Nyanza. John Mbadi, wacha nikuambie, hiyo sio kazi Ruto alikupatia. Ruto alikupatia kazi usaidie Wajaluo. Opiyo Wandayi, we ni CS of Energy. Hapo kwa energy uko na parastatals ngapi hapo? My friend Opiyo Wandayi, unafanya kazi ya bure. Hapo tuko na KenGen, kuna Wajaluo wengi wamefanya mechanical, wamefanya electrical, wamekaja katakataka yote ya kufanya kazi hapo KenGen. Kuna pipeline, Kenya Pipeline. Opiyo Wandayi, umeajiri nani? Tuko na Ketraco, umeajiri nani huko? Tuko na Kenya Power. Hii parastatal inafanya sales za stima, eh? Hao ndio wanafanya marketing. Umeajiri nani kwa Kenya Power? So Opiyo Wandayi, mimi nakwambia time yako ikiisha kwa Ruto, usirudi tena kudanganya Wajaluo. Ya tatu, jua, ilikuwa juzi mlisikiza William Samoei Ruto alisema mwenyewe yeye ndiye alipeleka Ruto nani? Ruto alisema mwenyewe yeye ndiye alipeleka Raila nyumbani. Hakuna mwingine alisema, ama anadanganya? Si Ruto ndiye alisema peke yake State House, wakati alikuwa na watu wa Kirinyaga, akasema ni mimi ndio nilipeleka mkubwa wa sufuria nyumbani. Na mkubwa wa sufuria ni alikuwa nani? Si ni Raila Amolo Odinga. So William Samoei Ruto ndiye alipeleka Raila Amolo Odinga nyumbani. So sisi tunakuambia William Samoei Ruto, ni wewe kama ndio uliua baba wetu.
Kabisa.
Huwezi tuambia ulipeleka wale ambao walikuwa wanasumbua na sufuria nyumbani, na Raila Amolo Odinga ndiye alituambia tuvae sufuria. So mi nakwambia William Samoei Ruto, hakuna yule Mjaluo atakupigia kura. Afadhali Wajaluo wampigie penye watu wa Mount Kenya wataweka kura zao. Wajaluo ikuwe kama tuo tu. Kama ni Kalonzo, chukweni kura zenu mpige kwa Kalonzo. Sai William Samoei Ruto anatembea. William Samoei Ruto ako na kaunti saba huko Kalenjin. Kwa hizo kaunti saba hakuna watu, bandits ndio wamejaa huko na marisasi pa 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 kila mahali. Nani ataishi penye bandit wako aenda apige kura? Na Kipchumba Murkomen, Oscar Sudi, William Samoei Ruto ndio wamefuga bandits. Hiyo mwezi toka hiyo, tukisema Kipchumba, nyinyi ndio mmefuga bandits, hiyo tunajua. So kwa hizo kaunti saba Ruto ako na 1.4 million votes na Gachagua mwenyewe ako na kaunti 10. Sasa utapigana na mwenye ako na kaunti 10. So William Samoei Ruto, nikimalizia, mi nasema wewe ni one term. Wajaluo wanakudanganya, wanakula pesa kwako, wakishashiba hawatakupigia kura. Asanteni sana.
One time.